Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kutazama video za kuweza kutomba mpaka uboo uwe mwekundu, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza jumlisha 255 713728736 na utaweza kujipatia video za kuweza kutomba mpaka uboo uwe mwekundu. Na pia kuna furaha ya kuweza kutomba mpaka uboo uwe mwekundu, inaashiria wazi kwamba unakuwa umempagawisha zaidi mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutomba mpaka uboo uwe mwekundu. Nitakutajia steps au hatua kwa hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kutomba mwanamke mpaka uboo wako uwe mwekundu na kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi na wewe pia uweze kutosheka zaidi kwa sababu ya kutombana na huyo mwanamke. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kwamba hakikisha mwanamke amekunyonya uboo wako kwa ufasaha zaidi. Hakikisha mwanamke ananyonya uboo, yani ananyonya kichwa cha uboo, alafu pia anakuwa anapapasa pumbu. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya aweze kukuandaa kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hakikisha huyo mwanamke anafanya hivyo kwa ufanisi zaidi, na pia anapokuwa anakunyonya uboo hakikisha awe anapapasa korodani, asibinye sana, hapana. Awe anabinya binya taratibu hizo korodani zako ili uweze kupata hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha huyo mwanamke ambaye utakuwa naye wakati unapokuwa unataka kutoma mpaka uboo mwekundu, hakikisha huyo mwanamke aweze kukunyonya uboo wako na pia awe na kupapasa hizo korodani. Kwa hiyo hizo ndio hatua au hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo mwanamke au wewe pia unatakiwa kuifahamu, ili wakati unapokuwa unataka kumtoma mwanamke mpaka uboo mwekundu, basi mwanamke anatakiwa afuate hiyo taratibu ambayo nimeweza kuzungumza, kunyonya uboo mpaka uhakikishe umejaa mate. Kwa hiyo hakikisha huyo mwanamke amenyonya uboo wako mpaka umejaa mate. Hatua ya pili ambayo unatakiwa kuifuata ni kwamba mwanamke aanze kupanua, yani kupanua ukuma yake, alafu ajiingize huo uboo. Kwa hiyo mwanamke atapanua ukuma yake na pia ataingiza huo uboo wako. Kwa hiyo atakuwa anakatikia uboo yeye mwenyewe, usianze kupampu kwa hiyo hatua. Kwa hiyo hakikisha mwanamke yeye ndiye anakuwa anakatikia uboo wako taratibu taratibu, alafu wewe unakuwa unampapasa kiuno huyo mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ambayo itaweza kufanya mpaka uboo uwe mwekundu kwa jinsi ambavyo utaweza kufuata hizi hatua ambazo nazielezea. Kwa hiyo ukizifuata hizi hatua ambazo nazielezea, utafanya mpaka uboo wako uwe mwekundu. Kwa hiyo hakikisha mwanamke wewe unakuwa katika hii hatua ya pili unakuwa unazungusha kiuno taratibu taratibu, alafu hii hatua ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi kutokana na jinsi ambavyo huyo mwanamke utakuwa unakata kiuno. Baada ya kufanya hivyo, hii hatua ya tatu ni kwamba mwanamke unambamiza kwenye ukuta, yani unamgandamiza kwenye ukuta, alafu unamnyanyua, unanyanyua miguu yake, alafu unaanza kupampu. Hakikisha unapampu mpaka korodani zinaweza kuingia kwenye kuma, yani kama ikiwezekana ingiza zote kwenye kuma, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni staili ambayo itafanya uboo uweze kuwa mwekundu. Kwa hiyo hakikisha unambetua kwa juu, alafu unakuwa unapampu kwa nguvu zaidi, yani unakuwa unapampu afu mwanamke kama atakuwa na stamina anaweza kujishika kisimi ili awe anajichezea. Kwa hiyo hakikisha unapampu kwa haraka haraka zaidi. Yaani unapokuwa unapampu unaona mwanamke atakuwa anazungusha kiuno kwa sababu ya jinsi ambavyo au kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ndio hatua au ni staili mojawapo ambayo ni nzuri zaidi ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ambayo ni nzuri sana, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa umembetua mwanamke kwa kumbeba ukutani, yani utakuwa umembamiza kwenye ukuta afu umebeba miguu yake. Kwa hiyo utapokuwa una pampu haraka haraka itaweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia uboo wako utaanza kuwa mwekundu. Na pia hatua hii nyingine ya mwisho ni kwamba mwanamke atashika ukuta alafu atabinua makalio juu, yani kana kwamba anakususia kukupa kuma. Kwa hiyo wewe utaingiza uboo wako kwenye kuma ya huyo mwanamke, alafu utaweka mate kiasi fulani ili aweze kuteleza na kuingia kwenye kuma. Kwa hiyo utavoingiza unashughulika vilivyo, yani unapampu mpaka mwanamke anaanza kuhema juu juu kwa sababu ya raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni hatua ambayo itaweza kufanya uboo wako Uwe mwekundu. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo ni nzuri zaidi ukiweza kuifuata, basi utaweza kumfanya mwanamke asiweze kuchepuka, na kama ni mchepuko basi mchepuko huu utakuganda balaa kwa sababu ya raha ambayo ataipata. Lakini kama utahitaji kuweza kutazama video ambazo zinaonyesha kwamba jinsi gani ya kuweza kutomba mpaka kuma iwe. Nikikumbusha kwamba kama unahitaji kuweza kutazama video hizi au video hii ya kuweza kutomba mpaka uboo mwekundu, basi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736 na utaweza kujipatia video ya kuweza kutazama na uweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kutomba kuma mpaka uboo uwe mwekundu zaidi. Kwa hiyo unapotazama hizo video utaweza kujifunza zaidi. Lakini pia kama unahitaji kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu ya Kanyankole TV na utaweza kuwa mmojawapo au katika familia yetu na utaweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV. Asante.